Mheshimiwa Deus Clement Sangu, mbunge jimbo la Kwela, na mwenyekiti wa halmashauri ya Sumbawanga Mheshimiwa Gerald Karoro Ntila wamemwelekeza mkurugenzi mtendaji kuchukua hatua za haraka dhidi ya mchakato wa ujenzi wa kituo cha afya Kaoze. Hatua hiyo imekuja mara baada ya mbunge kufanya ziara ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa ziara yake ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo pamoja na kusikiza kero za wananchi jimboni. Amefika katika eneo hilo na kubaini uwepo kwa tofali 4,000 zilizofyatuliwa chini ya kiwango na mchakato unaoendelea wa ujenzi wa msingi kama hatua za awali kutokukidhi viwango stahiki sambamba na mkataba unavyoeleza.
Mimi nilivyokuja nikawa nawauliza, kwa nini mbona naona lesho haiendi? Nimefika mara kadhaa na mheshimiwa, lakini kaonekana kwamba tatizo linaloonekana kwanza, hata kipiga ile mashine ya mheshimiwa uliokuwa sema haitoi utomvu ule, yani inakuwa na ukavu. Nilijisikia vibaya sana, lakini nikajua si wapa watu, mimi nishukuru, lakini hii yote wala sio nzuri. Yaani tunajengewa kituo ambacho hakiwezi kukizi, kitabomoka baadaye.
Lakini bado hata msingi nina shaka nao na lesho ambayo wameitumia. Nimejaribu kuangalia ni kama pia ulikuwa haupati maji sawasawa. Sasa kikubwa hapa naona kama tunachezeana kwenye miradi hii. Kwanza tunapoteza muda. Ni kweli kwamba huyu mkandarasi atakuwa amekula hasara kwa fedha zake, lakini anatupotezea muda. Fikiria kama hizi tofali zote haziwezi kutumika, muda wote aliyoutumia, tunakuja kuanza na moja, huu mradi utaisha lini? Haikubaliki. Lakini mbaya zaidi ni kwamba ni kama wataalamu wetu pia hawafiki hapa. Maana tuliambiwa toka tofali hizi zimeanza kufyatuliwa, hakuna mtaalamu yoyote aliyekuja. Iwe ni user department ambayo ni DMO, iwe ni vijana wetu wahandisi, hakuna hata mmoja ambaye amefika kuja kuangalia hii kitu. Sasa hatuwezi kukubali hicho kitu. Hatuwezi kukubali, tutachukua hatua.
Na moja kati ya mradi ambao tumeupitia saizi ni ujenzi wa kituo cha afya hiki cha Kaoze ambao tunajenga kwa fedha za ndani milioni 400. Lakini cha ajabu tumekuja hapa tumekuta tofali ambazo kweli zimefyatuliwa kwa ajili ya kituo cha afya. Ukishika mwenyewe tofali zote zinapukutika. Na nashangaa nilipokuwa na wahoji mnaanza lini, wao wamejiandaa kutumia tofali hizi kutujengea kituo cha afya. Sasa mambo kama haya ni mambo ya ajabu kabisa. Na hii kazi amepewa mkandarasi, kasaini contract, amekuja hapa anatuletea kazi ya kubabaisha hapa. Sasa hatuwezi kukubaliana. Kwanza tumeagiza hizi tofali zote ziko substandard, na tunamwagiza sasa mkurugenzi achukue hatua ya haraka sana, kwa sababu bila kuja kukagua hivi, tafsiri yake ilikuwa kwamba wangetumia tofali hizi mbovu kuwajengea wananchi kituo cha afya. Fedha nyingi tumetenga kwa ajili ya mradi huu, kukuta tofali ya aina hii, mimi kama mbunge siwezi kukubaliana na mambo ya aina hii, na tunaenda kuchukua hatua kali kimsingi. Na niagize sasa kwa mkurugenzi, mainjinia wawepo kukagua kila hatua inayoenda kwenye mradi huu, kwa sababu inavyoonyesha miradi yetu tutafanyiwa vitu vya ajabu kwa mambo kama tuliyoyakuta hapa site. Tunaona tofali zote hizi karibia 4,500 ni kama udongo tu, hamna tofali, ukishika tu linaishia kwenye mikono.